Zaidi ya shilingi milioni 90 zimekopeshwa kwa vikundi vya wanawake, vijana na walemavu kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2017-2018 katika halmashauri ya Busokelo iliyopo wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Fedha hizo ambazo zinatokana na 10% ya mapato na makusanyo ya halmashauri hiyo zimegawanywa katika makundi 19 vijana na makundi 21 ya wanawake. Huyu hapa ni ofisa maendeleo ya jamii ya halmashauri ya wilaya ya Busokelo Agnes Elikunda. Anaelezea kiasi cha mikopo kilichotolewa kwa makundi ya wanawake, vijana na walemavu kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2017-2018.
Tuliweza kukopesha vikundi vya vijana 19 na vikundi vya wanawake 21, jumla ya milioni 91. Na hapo hapo 17, 18 na yenyewe mpaka tunamaliza mwaka tumekopesha vikundi vya wanawake 17, vya vijana vikundi 9. Lakini vya wanawake hivyo 17 tumekopesha milioni 47. Vya vijana tumekopesha milioni 43, jumla milioni 90. Na hapo halmashauri inatoa zile asilimia zake bila kupunguza hata shilingi. Lakini vile vile hiyo hiyo 17, 18 tumekopesha kikundi kimoja cha walemavu ambacho kwa kweli kinafanya vizuri sana. Watu huwa hawana imani na vikundi vya walemavu, wanasema ni wasumbufu, hawarejeshi, lakini hapana, ni tofauti. Hatukuweza kupata vikundi vingi tulivyokuwa tunawahamasisha. Unajua walemavu wengine ni wale ambao wameshakata tamaa, wanaona hawawezi, lakini kumbe sivyo. Tunapowapa elimu kwamba mnaweza, kikubwa fanya shughuli kutokana na ulemavu wako. Kwa hiyo tulipata hicho kimoja, lakini tunaendelea kuwaelimisha ili waweze kujitokeza kwa wingi.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Busokelo Eston Paul Ngilangwa anaelezea namna ambavyo halmashauri yake imeweza kuwafikia makundi haya ya wanawake, vijana na walemavu na hamasa ndogo ya kukopa kwa makundi ya vijana.
Tukitoa elimu za ujasiriamali kwa hawa vijana kupitia mashirika mbalimbali, lakini pia tumekuwa tukitoa mikopo kwa hawa vijana kupitia mapato yetu ya ndani kama ambavyo sheria ya serikali inatutaka. Tunatenga 10% ya mapato yetu kwa ajili ya wanawake, vijana na walemavu, na tumekuwa waaminifu sana kuhakikisha vijana wanaipata hii 4% ya mapato yetu, japo ushirikiano na vijana umekuwa kidogo ni mdogo ukilinganisha na kundi la wanawake. Kwa mfano, mwaka huu tulikuwa tumetenga zaidi ya milioni 80 kwa ajili ya vijana peke yao, achilia mbali walemavu na wanawake, lakini mpaka tunamaliza mwaka wa fedha 2017 2018 ni shilingi milioni 33,700 zimetolewa kwa ajili ya vijana na milioni zaidi ya 50 ziko benki zina lag, zimekosa vikundi vya vijana ambavyo vinaweza vikakopeshwa.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo Anyosisye Mwanjela Njobelo anabainisha sababu za vijana wengi kutokuwa na hamasa ya kukopa mikopo iliyotengwa na serikali kwa ajili yao.
Kwa jina mimi naitwa Anyosisye Mwanjela Njobelo, ndio mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo ambao sasa ina umri wa miaka kama mitano minne labda na miezi kama 10 hivi. Hamasa ya kukopa kwa vijana ni ndogo sana kwa sababu hawana malengo ya uhakika, hawana mahali pa kuishi. Unajua mimi katika maisha yangu, naamini kwamba vijana ni wapangaji wa muda mrefu kwa wazazi wao wasiolipa kodi. Lakini wanawake wanajua wanafanya nini, kwa sababu anajua alichokitawala ni nini. Kijana hajui bado na maisha, anatafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo anahangaika ili kila mara akafanikisha alichokilenga yeye. Sio cha kutulia. Wanawake wanakopa sana kwa sababu kwanza wengi wao wameolewa au kama hawajaolewa lakini wameungana na wale wana umoja wa muda mrefu ambao pia ni wa asili.
Kwa upande wao, vijana na taasisi inayotoa elimu kwa vijana ya Paralegal Primary Justice PPJ wanalipi la kuzungumzia juu ya hamasa ndogo ya vijana kujitokeza katika mikopo?
Changamoto tunazokutana nazo ni kwamba vijana wengine ambao hawajapata mafunzo hawajitambui. Na hasa vijana wenzangu, mjitokeze kupata elimu na asasi na watu mbalimbali wanatoa elimu kuhusu vijana. Pia muweze kuchangamkia fursa zinazotolewa na serikali yetu.
Kwa jina ya kwanza naitwa Gabriel John, mimi ni mratibu wa shirika la Paralegal Primary Justice.
Shirika hili linajishughulisha masuala zaidi ya mafunzo, kutoa elimu. Lakini safari hii tulijikita sana kwenye masuala ya kutoa elimu kupitia ile sera ya vijana mwaka 2007. Sera ya mwaka 2007 ambayo ni sera ambayo kwa kweli imekuwa ni sera ambayo ni nzuri, lakini ilikuwa haijasambazwa kwa watekelezaji na wale wasimamizi wenyewe. Sasa sisi tulikuja na mpango wa kutoa mafunzo toka mwaka jana 2017 mwezi wa 9, tukifadhiliwa na shirika la The Foundation for Civil Society, na mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuweza kuunda majukwaa manne katika kata ya Ruangwa, kata ya Lufilyo, kata ya Itete na kata ya Kandete, ambao ndo majukwaa sasa hivi yanaendelea. Na sasa hivi hapa ndo kama mlivyokuwa mmeona tuko kwenye kikao cha pamoja na madiwani wa kata zote nne za mradi, ambao tulikuwa tunajaribu kuzikuainisha au kupeleka changamoto kupitia kikao cha awali ambacho tulifanya na vijana, kuleta changamoto zile za vijana ili ziweze kujadiliwa mbele ya viongozi wa serikali kupitia ngazi hii ya wilaya.
Kutoka katika kijiji cha Ruangwa, halmashauri ya Busokelo, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV. Mfikemo Inn Hotel Ifisi Mbeya ni hoteli mpya ya kisasa mkoani Mbeya. Ipo barabara kuu ya kuelekea Tunduma mkabala na hospitali teule ya Ifisi, mita chache tu kufika uwanja wa ndege wa kimataifa Songwe. Tunatoa huduma za malazi, chakula na vinywaji kwa bei nafuu. Kwa 25,000 tu utajipatia usingizi mnono katika vyumba maridadi safe contain room. Mfikemo Inn ina nafasi kubwa ya maegesho ya magari kwa wateja. Kuna ukumbi mkubwa mzuri wa kisasa kwa mikutano na vikao vya harusi. Wapo Mfikemo Inn utaenjoy huduma za wifi, DSTV yenye channel uzipendazo. Mfikemo Inn Hotel ina wahudumu wachangamfu na warembo. Karibu tukuhudumie, ufurahie huduma zetu.